Utukufu wake unatosha. Umebarikiwa wewe uliyekaa katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu la uovu nyemelezi. Tumekuwa katika kipengele tukiangalia zile malighafi tano ambazo Mungu aliweka ndani ya mtu wakati anamuumba. Na malighafi hizi shetani aliiba akaziharibu. Shetani ni mbaya sana. Laiti ungemjua shetani, usingebeba hata kitu chake, hata kama ni chepesi namna gani usingekibeba. Usingebeba. Usingebeba. Usingebeba, mwanadamu, usingebeba. Tulipita tukaangalia malighafi ya kwanza ikiwa ni utiisho. Tukapita tukaangalia ya pili ikiwa ni utashi. Tuko kwenye kipengele cha tatu na ndio chenye kubeba kila kitu ambacho tunachojifunza, ndio ambacho kinachobeba maisha yetu ya wokovu, kipengele cha ushirika. Vipengele vingine tulimaliza haraka, lakini kinaona tumeshakaa ni wiki ya ngapi, bado tuko hapo hapo kwenye ushirika na sioni kama tunaondoka hapo. Sijui ni lini tulisema tunakuja kufanya mazishi, nakumbuka. Nimeelewa ni kwa nini Bwana alisema vile. Lakini namshukuru Mungu kwamba ameweza kufanya kitu asubuhi ya leo. Tumeangalia vipengele na tulikuwa kwenye ushirika tukaangalia vipengele tena vingine ambavyo vilikuwa vinavyotuzuia tusije tukawa na ushirika na Baba yetu na Bwana wetu. Tuliviangalia, vilikuwa tulisema ushirika hauji hadi utambue toka ndani kuwa Yesu ndiye aliyekupa vyote. Ya kwanza tulisema hakuna ushirika kabla mtu hujafa, kwa maana nafsi haujairuhusu nafsi ikafa. Kwa hiyo hakuna ushirika na Mungu. Nafsi yako ikiwa iko hai, wewe ni msanii katika ulimwengu wa roho. Unacheza mchezo wa kuigiza wa wokovu, lakini hauna wokovu halisi. Tukaangalia ya pili ni kwamba wokovu hauji ila utakapotambua ya kwamba, yani utambue kutoka ndani yako ya kwamba Yesu ndiye aliyekupa vyote na wewe pia ni mali yake. Tukaangalia ya tatu tukasema ushirika mnamaanisha kuweka wazi, kumweka wazi mume wako, mpenzi wako, Bwana wako. Jinsi gani unamweka wazi Yesu katika maisha yako? Kumweka wazi si kutangaza kwa maneno, kwa matendo, kwa hivyo mwenendo, mtazamo na kila kitu chako kimtangaze kwamba Yesu ni Bwana kwako. Tukasema namba 4, akili zetu tusipozigeuza tutapoteza. Tutapoteza ufahamu, tutapoteza kuelewa kwetu juu ya Mungu. Kwa maana ushirika unakuwa haupo na huwezi kumjua Mungu, huwezi kumuelewa Mungu, huwezi kujua chochote kuhusu Mungu. Utabaki unafuata upepo. Ukisikia hawa wamekuja wakasema Mungu ni wa sura hii, utawafuata. Ukisikia mwingine akisema yeye amefanana hivi, utamfuata. Na mwingine na mwingine na mwingine. Na imesababisha kuyumba kwa kanisa kwa kiwango kikubwa sana. Tukasema namba 5, huwezi kuwa na ushirika na Mungu kwa mtazamo wako wewe. Sio jinsi unavyofikiri wewe kwamba unamjua Mungu ndivyo Mungu alivyo. Mungu yuko kama alivyo. Na wewe na mimi tunatakiwa tumjue kama alivyo. Nitamjuaje kama alivyo? Lazima niwe na ushirika naye. Sasa kutaka kumjua Mungu katika ama kutaka kuwa na ushirika na Mungu kwa mtazamo wangu ni kizuizi. Kwa sababu nitamweka Mungu katika kipimo cha kibinadamu.
Mahali akili yangu fupi inafika, itamweka Mungu kwenye kipimo hicho, lakini Mungu hayuko kwenye kipimo hicho. Ukasema namba 6, ushirika sio vitu vya kushika, material things, vitu vya duniani. Tukasema kila kitu duniani kina mwisho wake. Kwa hiyo huwezi kujenga msingi wa ushirika wako na Mungu kwa vitu viharibikavyo. Leo hii kanisa limegeuka, linajenga msingi wa ushirika wake na Mungu kwa vitu viharibikavyo. Kila mmoja anatafuta vitu vinavyoharibika ili kuthibitisha kwamba Mungu yuko pamoja naye. Kamtafuta Lazaro aliyekaa kwenye geti ya yule tajiri, atakueleza ushirika na Mungu maana yake ni kitu gani, kama unaweza kumuona. Lakini yule tajiri alivaa nguo za zambarau, kwa maana zambarau inawakilisha utajiri, lakini hakumuona Mungu. Kwa hiyo sio material things, sio vitu vya duniani vinakupa wewe kuwa na ushirika na Mungu. Na kwa sehemu kubwa hivyo ndio vinasababisha ukamwacha Mungu, vinaondoa ushirika kati yako na Mungu. Na kanisa limelemewa katika eneo hilo. Wakati walipotaka kutumia vitu vya material vya duniani kuthibitisha ushirika wao na Mungu, kabla hatujaelewa nini kinaendelea, tulikuwa tushaachana na Mungu. Ndio matokeo yake unakuta kwamba unajishangaa, pepo alitokea wapi akakaa ndani yako? Alitoka huko ulikokuwa unazurura, ulikoacha ushirika wako na yeye. Kwenye vitu ambavyo ulikuwa unafikiria kwamba Mungu anahusika navyo, ndio uwe na ushirika nao, bila kujua kwamba shetani ndio alivitumia hivyo, akaukamata moyo wako, akauondoa ushirika wa Mungu ndani yako, akaweka watu wake ndani, akaweka mapepo yake ndani. Ndio hao wanaocheza dansi wakati maombi yakiendelea kwenye nafsi yako na kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushirika wako na Mungu hauhitaji kitu chochote kinachoitwa kitu kilichoko hapa duniani. Tumejifunza sana, na tena leo nasema dunia na vyote vilivyoko duniani vyote vinakuja kunjwa kunjwa kama karatasi na havitakuwepo tena. Vyote vilivyo vya asili, vilivyoumbwa kwa thamani na kwa gharama, zile siku zake 6 mpaka siku ya 7 akastarehe, vitafumuliwa. Sasa leo nataka kufananisha kitu kilichotengenezwa na mikono ya mwanadamu, gari, ndio useme kwamba ushirika wako na Mungu unajengwa juu ya gari. Nyumba, useme ushirika wako na Mungu unajengwa juu ya nyumba. Pesa, useme pesa makaratasi, useme ushirika wako na Mungu unajengwa juu ya makaratasi. Umepotea. Ushirika haujengwi juu ya vitu vinavyoharibika. Shetani anajua, ndio maana anajua atawakamataje watu, anakuletea vitu vinavyoharibika. Tumefundishwa asubuhi na mwalimu wa Sunday School, tuache kutazama nini Misri, ila tuelekee sisi tutazame wapi? Kanaani. Shetani anajua, anaendelea kutazamisha yale ya Misri bado, ya kwamba anakupa makaratasi akijua kuna siku hayatakuwepo. Kwanza hayako hata kwenye hesabu ya Mungu, maana ni man made, ni vitu vilivyotengenezwa na mikono ya mwanadamu. Hata akikupa vile ambavyo ni asili ya Mungu, lakini bado vina mwisho wake. Ushirika wako unajengwa na Mungu juu ya upendo wa Mungu Baba, ambaye tulijifunza kwamba Yesu Kristo ndio aliyeachilia neema. Kwa hiyo ushirika wangu unajengwa kwa Mungu, ushirika wangu na Baba unajengwa kupitia ile neema iliyoachiliwa na Kristo Yesu. Na tukasema ushirika wangu na Baba unajengwa kupitia upendo, ambaye kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muamini asipotee. Nitakapoutambua upendo huo, alafu nikaacha upuuzi wa hapa duniani, ndipo nitakuwa na ushirika na Mungu. Nitapata ufahamu wa kumjua Mungu ni nani, na nitakuwa katika ushirika na yeye, maana yeye ni Mungu aliye na upendo. Lakini hata sasa tuko sisi ni kanisa, lakini bado hatujaujua upendo wa Mungu na tukaujua. Tulijifunza wiki sio gani iliyopita ile, na tukasema kwamba sasa ushirika, Roho Mtakatifu ndio aliyebeba ushirika, ametuletea ushirika. Kitendo cha Roho wa Mungu kuachiliwa akae ndani yetu ni ili ushirika wangu na Mungu uweze kuwa pamoja. Leo sisi kanisa tunamdampu, tunamtupa huko, tunamwona kama amechelewa, tunamwona kama amepitwa na wakati. Unataka kukimbizana na digital, unataka kukimbizana na dunia inavyokimbia. Unapomwacha Roho wa Mungu hauna ushirika na Mungu, maana yeye ndiye aliyeleta ushirika. Ndio maana tunasema, na tulisema siku ile tulivyomaliza hichi kipengele ndio chetu cha mwisho, tukasema ndio maana kuna hii sala inayosema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Sasa kama hivyo vitu vitatu havipo, hakuna ushirika.
Na hakuna ushirika kwa sababu bila udhihirisho wa upendo wa Mungu ndani yako hakuna Roho Mtakatifu kwako. Bila neema ya Kristo Yesu kukaa na kujaa kwa wingi ndani yako, hakuna Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo na Roho Mtakatifu asipokuwepo, hakuna ushirika kati yangu mimi na Mungu ambaye ni Baba yangu. Hapo ndipo tulipoachilia, na nataka tumalize hivi vipengele vitatu. Sijui ni vitatu. Vitatu. Basi tuingie kwenye vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha saba kinachotuzuia tusiwe na ushirika na Mungu wetu Baba yetu ni vitu vya duniani. Kwamba vitu vya duniani, pale nitakapofika kwenye hatua ya kutambua kwamba kila kitu hapa duniani kipo kwa muda tu, na kwa sababu kiko kwa muda na vile ambavyo ni asili viliwekwa kwa ajili ya kunihudumia mimi. Kwa hiyo vile vilivyoachiliwa ama vilivyotengenezwa na Mungu kwa ajili ya kunihudumia mimi lazima vifike mahali nivitiishe chini ya mamlaka ya Kristo Yesu, vikae chini ya miguu yangu. Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya kwanza. Haya, sasa mtu anisomee. Shetani kakasirika mpaka akavunja na miwani yangu, lakini tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anacheza na vitu viharibikavyo hivyo. Waefeso, haya mnisomee sura ile ya kwanza, mstari ni wa utaweza kuanza kuanzia mstari wa 20. Mstari wa dada 21. Na kwa nini usianze 19? Anza 19 kuleta maana.
Neno la Bwana linasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Wote.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Amen. Yeye amekamilika katika yote na amekamilika katika vyote, na vitu vyote ambavyo vilivyopo vimewekwa chini ya miguu yake. Na tunafahamu kwamba ili niweze kuvipata lazima nianguke chini ya miguu yake, lazima nisujudu chini yake. Kusujudu chini yake sio kusujudu wakati unafanya maombi tu, kufika kwenye hatua hiyo ya ufahamu wako kwamba wewe si kitu na hauna kitu hapa. Kama alivyosema Ayubu, nilikuja uchi na nitarudi uchi, kwamba kila kitu kilichoko ni kitu kiharibikacho. Haijalishi kitaonyesha kimebeba sura ya thamani kubwa kiasi gani, hayo ni mapambo tu ya nje inayofananishwa na keki nzuri tu, ndani ni unga wa ngano ambayo ndio imetengenezwa ikawekwa kwenye oven, ikajazwa sukari, ikawekwa maziwa, ikawekwa mayai na whatever, kama ni flavor yote anataka kuweka mtu, ni unga wa ngano na vitu baadhi baadhi vikatengeneza. Lakini sasa vile mapambo ya nje ndiyo yanayofanya mtu unakuta keki nyingi, unasema nzuri, ah jamani keki nzuri, jamani unaona keki ya yule harusi. Ile pambo la nje ndio ambalo linatoa sura ya kuonyesha kitu hiki ni kizuri, lakini kitu ni kile kile. Ukiweka keki moja hapa, ukaweka zenye ngazi mbili hapa, ukaweka ngazi tatu hapo, ukatengeneza. Na siku hizi wanatengeneza keki hata kwa sura ya mtu, kwa sura ya kitabu, kwa sura ya Biblia, wanafanya wanavyotaka, yaani mapambo wanaweka, lakini ndani kuna nini? Kuna unga ngano na mayai, kuna maziwa, ndio yaliyoko mle ndani. Sasa uasilia wetu sisi ambao tumeumbwa na sisi ambao ni mali ya Kristo, lazima ufahamu wetu ufike mahali pa kufahamu ya kwamba mimi si kitu, haijalishi ni mkuu kiasi gani na wapi, lakini itabakia kuwa Si kitu mbele zake. Kwa nini? Kwa sababu ili nimuinue yeye, kwa maana ya kujenga ushirika, kwa sababu huwezi kuwa juu na ukajiweka juu ukawa na ushirika, haiwezekani. Kwa hiyo ili niweze kumuinua yeye na niweze sasa kumpa nafasi yake, niweze kuwa na ushirika naye, lazima vile vitu vilivyowekwa chini ya miguu yake mimi nishuke hapo chini, na vitatoka kwake kwa oda yake. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini? Hautapita huko na huko kwenda kumtafuta kumlazimisha Mungu ili akupe hiki, sio afanye nini, afanye nini, afanye nini, nini. Utatulia maguuni pake. Na yeye ni mwema na ni mwaminifu. Atakutolea kimoja baada ya kingine kwa wakati wake, kwa jinsi apendavyo na kwa jinsi ya uhitaji anaouona kwamba unakufaa, na kwa jinsi ya uwezo anaoona kwamba unaweza kubeba hicho anachokupa. Watu wengi wamelilia na wakakimbilia vitu ambavyo vimegeuka kuwa mitego kwao, na vilipogeuka kuwa mitego vikakata ushirika wao na Mungu. Kwa hiyo kupokea kutoka kwa Bwana sio issue. Issue ni nini ambacho ulichopokea na kikadumisha ushirika wako na yeye. Watu wengi wameondoka katika ushirika na Mungu kwa sababu ya kulazimisha. Na Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe, utakapomkata kesho akiuona wembe atakimbia tena, atauokota aje akwambie mama, mama, angalia hii nimekata jana, atakurudishia, ataka kuona. Kwa hiyo siku ambayo utakapofika mahali na kuweza kuona, mimi nikisema hivi unaweza msinielewe. Nilikuwa huyo ninayesema habari zake sasa. Nilikimbizana na hivyo ambavyo ninavyosema habari zake sasa. Nilikimbizana na kukimbizana na kukimbizana, nilikuwa sisikii. Hata akisema kwa maono sisikii. Akisema kwa ndoto najifanya sioni, sijaelewa. Akisema kwa ujumbe najifanya sijamuelewa kabisa. Tena akisema kwenye Biblia ni kama vile nafanya kama napotezea. Lakini ilipokuja kunikata, kila nikiona wembe na upeleka kwake kwanza. Kwa nini nasema hivi? Kila baraka ninayoiona mbele yangu inabidi ipate uthibitisho kutoka kwake kabla sijaipokea. Ndio maana nasema issue sio kupokea. Issue ni kile unachopokea kinaenda kufanya nini katika maisha yako baadaye. Kuna watu wamekufa vifo vya kiroho, na kifo cha kiroho maanake ni kutokuwa na ushirika na Mungu wako. Kutokuwa na ushirika na Mungu wako, wewe ni maiti, wewe ni mfu, kwa sababu uhai wetu upo katika ushirika wetu na yeye. Maana hapo ndipo panapozaliwa ibada katika roho na kweli. Na siwezi kuwa na ibada katika roho na kweli nje ya ushirika naye. Kinyume na hapo, nimesema mimi ni msanii katika barabara za rohoni. Nafanya maigizo nikiwafurahisha watu, ili watu wakiniona waseme, sema mama yule bwana mimi napenda, sema baba yule mimi napenda, napenda akiomba, napenda akiimba, lakini ni msanii. Lakini siku ambapo nitakapofika mahali nikatambua kwamba kila kitu ni bogus, na ndio maana Yesu akavikanya chochote ambacho hakifai kinawekwa chini, unaweza ukakikanyaga. Amina. Ndio maana niliona huko wakati tulikuwa kule Mombasa, sio Mombasa ya Tanzania, Mombasa kule Kenya. Tukaenda mahali fulani unaitwa Likoni, kwenye bakery moja. Hiyo bakery watu walikuwa wananunua mikate hiyo sana. Siku tulienda pale hatukula tena mkate huo. Kwa nini? Tulikuta watu wamevua viatu ndio wanakanyaga ugali, ndio wanakanda. Sasa kwa nini tulifanya tusile huo ugali? Kwa sababu chochote ambacho ni bogus ndio kinakanyagwa. Wewe huwezi kukanyaga unga alafu unaletea mimi nikale. Kwa hiyo ndio hiyo dhana nataka kuitolea mfano kwamba tuliona kitendo kinachofanyika si sahihi kwa chakula, kwamba hiki ambacho natakiwa kwenda kula ni hatukula tena huo mkate. Na mpaka leo ipo inatembea kwenye kichwa changu. Na hiyo ilinifanya mpaka leo labda sijui ninunue mkate kwenye mahali ambapo najua pame, hata sijui nitasema nini, kwa sababu ya matengenezo ambayo yanatengeneza ile malighafi iliyotengeneza mkate wenyewe ukawa mkate. Sasa Yesu amechukua kila kitu akaweka chini ya miguu yake, kukuthibitishia kwamba hivyo vyote unavyokimbizana navyo ni sufuri. Nipate mimi, shuka chini yangu, nitakupa vilivyo sahihi kwako.
Na kwa wakati ulio sahihi. Na utakushuka chini, ina maana una ushirika naye, ndio maana umekubali. Mtu yeyote uliye na ushirika naye utamsikiliza, utamtii, utafanya anachosema. Akikwambia shuka chini utashuka, utapandisha mapembe juu. Leo kila mtu anataka kupandisha mapembe juu kwa sababu ya kutokuwa na ushirika na Mungu. Kwa hiyo kile ambacho tunachoambiwa hatutaki kukifanya. Tunataka kufanya yale ambayo tunayajua sisi na kufikiri kwamba yako sawa. Lakini siku nitakapokuwa nimetambua ya kwamba vyote vile ambavyo vilivyoko vimetiishwa chini, vimewekwa chini kwa sababu havifai ila kwa mkono wake yeye, havifai kwangu ila kwa neno lake. Na kwa nini aliviweka chini? Kwa sababu shetani ameijaza dunia hii na vitu vyake. Kwa hiyo vile vinavyotoka kwake tu ndio ambavyo vimepata uthibitisho, kwa maana viliachiliwa kutoka mbinguni. Kwa ndio maana nikasema sio kila kitu unachopokea na sio kila baraka unayopokea imetoka kwa Mungu. Haijalishi hata kama uliomba. Kuna maombi unaweza ukaomba na asijibu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma na mimi katika, nisomee nini? Isaya 40. Sasa hii ni habari ndefu da. Lakini sasa naomba nisielezee hiyo. Soma 40 mstari ule wa nafikiri sio wa 8, 40. Yeah. Mahali anasema neno litasimama. Neno lake litasimama. Ya, anza kuanzia mstari wa kwanza mpaka nitakapokuambia basi unaisoma. Anasema watulizeni mioyo.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Nika.
Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amen.
Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia.
Yeah.
Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani. Majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Amen. Tunaona hapa anazungumza habari ya mtu jinsi ambavyo anavyoweza kutokuona, kutokuthamini, kutokuelewa. Lakini chochote ambacho kinatoka mkononi mwa Bwana kinadumu milele. Na kile kinachotoka kwake ndicho kinachokuwa kimezaliwa chini ya ushirika ulioko kati yangu mimi na yeye. Kinyume na hapo, vingine vyote vinaharibika. Na kile ambacho nilichodhania ya kwamba, ndio maana ameanza kusema hapa kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na mioyo ya Yerusalemu na kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Vita vyangu vinaisha wakati nitakapokuwa nimekubali kukaa pale chini yake yeye na kupokea vile vinavyotoka kwake, ili ushirika wangu na yeye uweze kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno lake halipiti, halitakwama, halitakauka wala halitanyauka, litabakia na kudumu milele yote. Tukimbie, turukeruke, hama Tanzania, nenda kakae Kenya, kuna pesa utazifukuzia, lakini kule utakutana na shetani yule yule uliyemwacha Tanzania. Ukienda Marekani utamkuta shetani yule yule uliyemwacha Tanzania. Sina maana kusema mtu asiende mahali. Ninafundisha kwa maana ya kwamba Nini ambacho nachotakiwa kukingojea? Nikae pale miguuni pake katika ule ushirika ulio mwema, nisije nikapoteza ushirika wangu na yeye kwa vitu viharibikavyo. Kuna watu wanaondoka, anaona amekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mbona kama vile sioni kitu kitokee. Alafu watu wanafikiri kwamba Mungu ni mganga wa kienyeji. Kwa mganga wa kienyeji ndio ukienda leo unalala kama sungura ukitegemea asubuhi. Kama mume wako alikuwa alali nyumbani kila siku, unategemea usiku huo atakuja. Lakini kwa Yesu anafanya kwa jinsi yake, kwa jinsi alivyoona kwako wewe. Kwa hiyo kwa mganga unaenda kumnunua mganga akufanyie unavyotaka, na kwa Mungu hanunuliwi kwa thamani ya kitu chochote cha hapa duniani ili kujenga ushirika wako na yeye. Ndiyo maana kwa chochote utakachoweza kukitumia ili kujenga ushirika wako na Mungu utabomolewa tu, ili mradi hicho ambacho unachokitumia hakitokani na Mungu. So kama kimetokana na shetani, kama hakina msingi wowote wa kimungu, kitaharibika na kitaharibu ushirika wako na Mungu. Amina. Hiyo ni namba 7, sitaki kwenda sana leo. Namba 8, Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo katika swala la ushirika. Mungu hana upendeleo katika swala zima la ushirika. Kwa nini? Kwa sababu gharama utakayoitoa kwake Mungu juu ya maisha yako, kipimo utakachompimia Mungu juu ya maisha yako ndicho ambacho kitakachojenga ushirika wako na yeye. Ndicho kitakachojenga ushirika wako na yeye. Gharama utakayoitumia. Kisema gharama tunamaanisha nini? Mungu ana kanuni. Watu tunaingia ndani ya wokovu alafu tunafikiria kwamba ndani ya wokovu tunaweza tukaenda anyhow, tukatembea tunavyotaka. Siku zote huwa nasema hivi, ndani ya wokovu kuna kanuni. Kama ambavyo tumekuwa tukisema kwamba wokovu ulianzishwa, ulitengenezwa mbinguni. Wokovu hauandaliwa hapa duniani. Kwa hiyo ufahamu wangu na akili zangu haziwezi kufika kwenye kipimo cha kutambua wokovu unless nivute ufahamu wangu katika ufahamu wa kimbingu niweze kuitambua wokovu kwa sura ile ambayo ilitengenezwa ama iliandaliwa. Kwa hiyo nitakapo tambua sasa ile gharama ya wokovu, ndiyo sasa nitakuja kujua ni gharama gani natakiwa kuilipa ili kujenga ushirika wangu na Mungu. Gharama ninayotakiwa kuilipa ni nini? Mungu amesema niache dhambi. Kanuni ya Mungu inasema na tuache dhambi, tuache uovu, maana dhambi ziko nyingi. Tuache uovu ambaye ni uchafu, tuache ushetani. Sasa kama sitaweza kuijua ile gharama, ninaogopa hata kusema, mimi ninaogopa kusema, kama sitaweza kuijua ile gharama ambayo Mungu